Hello, mambo vipi? Mimi ni Singo na kukaribisha tena katika channel yako pendwa ya Singo Tech. Sasa katika video iliyopita tuliona jinsi gani ya kutengeneza firewall kwa kutumia VMware Workstation ama virtual machine. Sasa katika video hii ya leo nataka tukaangalie zile initial configurations ama basics configuration. Okay, so ili ufanye configuration katika hii firewall ya OPNsense kama ambavyo tuliona, tulichagua image ya OPNsense. So now tuna firewall ya OPNsense. Sasa ili uweze kufanya configuration inatakiwa uingie katika sehemu ameandika system hapa, alafu katika system utaenda katika sehemu ya wizard. Ukifika kwenye wizard utaona hapa kuna maelezo amekupatia kwenye general setup. Anasema this wizard will guide you through the initial system configuration. The wizard may be stopped at any time by clicking the top image at the top of the screen. Kwa maana ukikliki hapa utarudi mwanzo. Hebu tuklik tuone. Yes, unarudi katika dashboard. Okay, so utaenda katika system, utaenda katika wizard. Ukifika hapa uta click next. Hapa kama ambavyo unaona hii hapa tunaweza tukatoa sawa sawa. Hapa kwenye hostname utaandika hostname ambao unataka ya hii OPNsense yako, I mean ya hiyo firewall. Kwa maana hapa by default ipo OPNsense. Wewe unaweza ukaweka jina lolote ambavyo unataka. Labda tunaweza tukasema hii ni demo, tukasema demo FW kwa maana ni demo firewall. Alafu katika domain either inaweza kuwa local domain au unaweza ukaweka domain ambayo wewe unayo katika organization yako, kwa sababu hii ni open source, so unaweza ukaweka vyovyote ambavyo unahitaji. Katika language by default iko English, kwa hiyo kutokana na wewe lugha unayotumia utachagua. Alafu katika primary DNS hasa utaweka ile DNS kulingana na organization ambayo upo, mnatumia DNS server ipi utaweka hapo, au default unaweza ukaweka 8.8.8.8 whatever, unaweza ukaweka 9.9.9.9, hizi pia huwa zinatumika. Kwa secondary unaweza ukaacha blank, alafu uta click next. Ukifika hapa by default utaacha hii ilivyo time server hostname, lakini time zone hapa ipo Africa Dar es Salaam ambapo mimi nipo, sio mbaya ikikaa hivi hivi. Kwa wewe sehemu ambayo upo utachagua either upo Addis Ababa, either uko Algiers, Asmara, vovote mahala popote ulipo, basi utaweka hiyo time zone kulingana na sehemu ambapo upo, then uta click next. Sasa hapa kuna one interface configuration. Hapa imekaa DHCP kwa sababu mimi natumia DHCP, lakini wewe ambaye una public IP ya 1 utaweka static, alafu utafika hapa utaweka hiyo IP address yako ambao unayo, sawa eh? Okay, kwa sababu mimi natumia DHCP nitaweka tu static, nitaweka DHCP. Hapa itakuwa hidden kama hivi. Okay, kwa hiyo hapa kuna vitu vingi vya kujaza. Okay, then uta click next. Sasa hapa kama ambavyo unaona LAN IP address imekaa 192.168.1.1. Kwa sababu gani imekaa hii hapa? Kama unakumbuka wakati tunatengeneza hii firewall huku tuliona hii ndio ilikuwa LAN IP, kwa maana LAN interface IP yake ilikuwa ni hii hapa. Kwa hiyo na kule pia itaonekana hivyo hapa. Ukitaka kuweka kubadilisha utabadilisha pia, wala haina tatizo, na kule change wala haina shida. Na subnet mask kama unavyoona ipo /24 kwa sababu hii ni class C, and then uta click next. Hapa katika root password unaweza ukaacha blank, lakini tunaweza tukaweka ile ambayo tuliitumia wakati tunatengeneza hii firewall ambayo ilikuwa ni default password OPNsense, OPNsense, na hapa ni OPNsense, zote ni small letter. Uta click next.
Sasa hapa anasema reload configuration, kwa maana tukireload tutakuwa tayari tumeconfigure hii firewall yetu katika zile initial configuration. Kwa hiyo tuta click reload kama ambavyo unaona, a reload now is in progress. Okay, so message ni hii hapa kama ambavyo tunaona, anasema congratulations, OPNsense is now configured. Oh, okay, so kuna kaujumbe hapa anasema please consider donating to the project to help us with our overhead cost. Hii ni open source kama ambavyo unafahamu, kama open source huwa tuna donate kwa ajili ya kuwapa watu nguvu, kuwapa support na kufanya vitu vizuri zaidi ya hivi ambavyo huwa wanaandaa. So kama una wish kudonate na kuwa poa zaidi, unaweza ukadonate. Sasa hapa zile initial configuration tayari zimekaa kama ambavyo tumekubaliana hapo awali. Lakini sasa katika firewall kama ambavyo wanafahamu kuna vitu vingi sana kama ambavyo nimetangulia kusema configuration ni nyingi. Kwa kwenye system hapa tena unaweza ukaenda kwenye access, unaweza uka add user. Kwa mfano hapa tunaweza tuka add user, username tunaweza tukaita single, alafu password tunaweza tukasema ni single single at 123, una confirm password single at 123. Alafu unaweza ukaweka full name, unaweza ukaweka email, unaweza ukaweka comment hapo, unaweza ukachagua language kama ambavyo unasema default language. Kuna vitu vingi sana vya kufanya. Sasa hapa katika group membership huyu tunaweza tukampa akawa ni member wa administrator au akawa ni member wa kawaida. Kwa ili awe administrator tunaweza tukampeleka huku akawa ni administrator. Alafu hapa tutakliki save. Unaweza kusema save and go back, unaweza ukasema save. Kwa unasema save. Kama ambavyo unaona tayari akaunti mpya tumeitengeneza. Sasa ili tuone kwamba akaunti yetu hii mpya ambayo tumeitengeneza inafanya kazi au la, tutaingia hapa katika lobby, alafu tutasema log out. Tukiclick log out tutaingia katika ile account tumeitengeneza sasa hivi, ama yule user ambao tumemadd. Tuta click login. Yes, kwa tayari tumefanikiwa kutengeneza user mpya, na hata ukiingia hapa kwenye system, kwenye access, kwenye users, utaona users sasa hivi wapo wawili. Okay. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumeona, lakini pia kama ambavyo nimesema configurations ni nyingi sana sana. Kwa kulingana na jinsi ambavyo utaweka comment ndo ambavyo sisi tutaendelea kufanya configuration. Je, unataka kuona nini? Unataka kuona HA au high availability jinsi gani inafanya kazi? Unataka kuona routes zinafanyaje kazi? Unaweza uka add routes hapa ndani kama ambavyo unaona. So configuration ni nyingi. Lakini pia kuna interface hapa kama ambavyo unaona kuna one, I mean kuna LAN interface ambayo ni hii hapa iko enabled hapo. Umeona na IP yake ndio hiyo, lakini pia kuna WAN interface ambayo inatumia DHCP, lakini pia kuna assignment. Kwa katika assignment hapa ukiingia unaweza uka add interface, unaweza uka add interface. Sasa hapa kulingana huku ambavyo sisi tumefanya katika Vim, kama ambavyo unakumbuka tulitengeneza interface huku. Kwa zile interface ambazo umezitengeneza huku ndizo ambazo utakuwa una add kule, si unaona eh? Si tuli add mbili tu, kuna WAN na LAN ndio hizi tulizipa, kwa maana kule pia unaona mbili, lakini tunaweza tuka add kulingana na matumizi yako. Uki add huku ambavyo nimekuonyesha, basi pia utakuja huku uta add zile interface. Okay, lakini pia kuna settings nyingi kama ambavyo unaona hapo. Ukiwa umeinstall for your time then utaona utajifunza pia vitu vingi. Kuna virtual IPS, kuna wireless, umeona eh? Kuna point to point kama unataka kufanya, lakini pia kuna firewall. Kwenye firewall hapa kuna alias, unaweza ukaweka categories, unaweza ukaweka group, unaweza ukafanya NAT humu, unaweza ukatengeneza rules kwa LAN. Kwa mfano umeona kama hii hapa Inasema N N N N. Ukiona star tafsiri yake ni N N N. Sasa hapa unaweza uka edit rule. Katika kuedit rule hapa, kama ambavyo unaona action iko pass, kwa unaweza ukasema una block. Kwa wakati pia unatengeneza client kule katika firewall, unaweza huku ndo ukaja ukasema huyu namruhusu apite huku, lakini huku asiweze kufika. Ndio huku huwa tunafanya. So katika hizi interface pia unaweza ukaona. Okay, so katika rules ndio hivyo, lakini pia kuna one, kuna shaper, kuna vitu vingi kama ambavyo nimetangulia kusema, kuna VPN. So tunaweza tukatengeneza VPN humu ndani. Unaona, kwa wewe the way kitu ambacho utakuwa unahitaji tukifanye sisi, basi tutakuja tutatengeneza video kwa ajili ya kujifunza. Vitu vya kujifunza ni vingi, lakini muda ni mchache. Lakini ukiweka comment yako tutaona kitu gani ambacho watu wanataka tujifunze, basi tutajifunza pia. Sasa hiyo ndio kitu ambacho nimekuandalia kwa leo hii, zile initial configuration ama basics configuration. Naomba tukutane katika video inayofuata. Very soon nitatengeneza video nyingine ya kuibadilisha sasa hii traditional firewall kwenda kwenye next generation firewall. Alafu kule tutaona jinsi gani tunaweza kufanya monitoring ya traffic ama network traffic, lakini pia tutaona IDS, tutaona IPS. Kuna vitu vingi sana kule tutakuja tutaviona. Kwa jambo la msingi zaidi ni kuweka comment yako, kitu gani unataka ujifunze, lakini kitu gani hujakielewa, kitu gani umekielewa. Usiache kulike, lakini pia kama ukupenda unaweza ukasema kitu ambacho hujapenda ili tukirekebishe. Lakini jambo jingine la msingi zaidi, usiache kusubscribe kwa sababu channel yetu ni changa, inatakiwa usubscribe ili tupate kupata nguvu na sisi tuandae maudhui mengi na mengi. Nia yetu kwamba tutengeneze maudhui mengi, lakini tutumie lugha yetu pendwa kabisa ya Kiswahili. Sio mbaya tukiwa tunachanganya, kwa sababu kuna watu ambao hawajui Kiswahili lakini wanahitaji kujifunza pia. So until next time, karibu sana. Mimi ni Singo